Mkunywishe yote. Nimekwambia ataweza kupata
Damu, damu,
Ndio hiyo daktari.
uchungu.
damu, damu, unasikia uchungu. Ah, tumbo inaniuma. Ah.
Daktari nini?
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mingi ni ya kudanganyana.
So Angie, nimekubali kufanya hivyo, lakini roho bado ni ngumu, lakini nitafanya tu. Juu mimi ndio niko na shida.
Ni kweli Emmanuel.
Ya sasa daktari,
Niambie.
nitafanya tu negotiate na mtu wao moja kesho. Lakini juu sahii unataka akili nasema maneno zingine, nitakubali afunguliwe. Na after all arudishe vile alikuwa. Tumeelewana hapo?
Sawa, nashukuru.
Ngoja. Akisharudisha vile alikuwa, na usipomrudisha vile alikuwa, eri mimi aniwache hapa chini apiti mlango ama yeye ndiye atapita.
Nashukuru juu umekubali nimtengeneze. Venye umekubali hivyo umeanza kunifanyia kazi yangu ikuwe rahisi juu kunayo mambo ambayo napenda akiri yeye mwenyewe kama nimeshamtengeneza. Sasa venye umeweza kukubali hivyo, nashukuru. Kazi yako itaendelea, itafanyika kwa urahisi. Ningekuomba unisaidie na maji na chumvi na kijiko, ndiposa tuweze kumsaidia.
Okay. Hapa.
Usiweke mingi, kidogo tu. Hivyo. Eka tu vijiko tutatu tunusu, tukiwa nusu twa chumvi. Tukiwa nusu hivyo. Ningeomba unikorogee hayo maji na kumbuka ufuate masharti yangu ndiposa hayo maji akaweze kutusaidia. Ukoroga venye unaendelea na kukoroga useme haya maneno, unaomba uponyaji, unaombea Fidel uponyaji kutoka kwa hayo maji. Mara 7. Unaombea Fidel uponyaji kutoka kwa hayo maji. Hivyo. Mara 7.
Huyu.
Nimekwambia ufuate masharti. Uhesabu moja wenye unaendelea na kukoroga. Maneno ambayo nataka uyaseme ndiposa ukaweze kutia uzito katika hayo maji. Ningependa ukikoroga huku unahesabu mara moja, naombea Fidel uponyaji kutoka kwa haya maji. Pili, naombea Fidel uponyaji kutoka kwa haya maji. Vivyo hivyo hadi ifikie mara 7.
Naombea Fidel uponyaji katika haya maji. Moja, naombea Fidel uponyaji katika hii maji. Mara ya pili. Naombea Fidel uponyaji katika haya maji. Tatu. Naombea Fidel uponyaji katika haya maji. Nne. Naombea Fidel uponyaji katika haya maji. Naombea Fidel uponyaji kutoka kwa hii maji.
6.
6.
Mara ya sita. Naombea Fidel uponyaji kutoka haya maji. Mara ya saba.
Kuja umkunywishe hiyo maji. Ningependa uweze kumkunywisha hayo maji ndiposa yakaweze kumsaidia. Mkunywishe yote.
Zungushie hiki kitambaa hivi ukisema pokea uponyaji. Hivyo vivyo, pokea uponyaji mara ya kwanza, pokea uponyaji mara ya pili, pokea uponyaji mara ya tatu hadi mara saba. Kwanza ekelea hizo vitu na huko ndiposa ukaweze kufanya kazi yangu jinsi nikuagizavyo. Umzungushie mara ya kwanza, pokea uponyaji. Mara ya pili, pokea uponyaji. Na useme ukiwa na confidence, useme ukiwa na imani kwamba mambo yatakuwa sawa.
Mara ya kwanza upate uponyaji. Mara ya pili upate uponyaji.
Pokea uponyaji.
Mara ya tatu pokea uponyaji. Ya nne pokea uponyaji. Ya tano pokea uponyaji. Ya sita pokea uponyaji. Ya saba pokea uponyaji.
Nipe kitambaa yangu. Receive. Msichana wangu Angie B, kama muonavyo nimeweza kumrudishia fahamu zake, lakini pia nimeweza kumpa utulivu.
Ndio daktari.
Ataweza kutulia, hata sumbuana na mtu yoyote, ndiposa akafanye kazi yangu ikuwe rahisi. So nimempea utulivu na ningependa Bwana Emmanuel kuwa na matumaini kwamba akishamaliza kazi yangu nitaweza kumrudisha katika ile hali
Vile tulielewana.
vile tulivyoelewana. Niko hapa juu yako nikusaidie wewe, so lazima nifuate nikutendee vile unavyojisikia uko sawa na hivyo.
Yes.
Ningeomba pia tuweze kusaidia bibi yako
Yes.
ndiposa kazi ikakue rahisi. Kumbuka kwamba nilikwambia niko na kazi mingi, so nitajaribu kuharakisha ndiposa ukapate msaada wako. Na kunayo mambo ambayo ningependa kukuelezea kabla sijaweza kufungua bibi yako. Kwamba venye unaona bibi yako akiwa na mimba, kuna venye alikuwa amehusishwa na mambo ya ushirikina na usherati, na kunavyo kama uwezavyo kumuona damu yake ilikuwa kuna damu ilikuwa inahitajika katika hao mashetani, na nitakavyomuombea hiyo damu itaweza kutoka.
Yeah.
Utaweza kushuhudia hayo, lakini usishtuke. Utaweza kuona damu ikitoka na utairuhusu itoke yote, ikitoka katika sehemu zake za siri.
Damu kutoka kwake.
Na ni lazima itoke, hata kuwa anajifungua, lakini ni lazima hiyo damu itoke ndio atakuwa sawa.
Kwa nini? But atakuwa tu sawa.
Hiyo damu itatoka ndiposa ikaweze damu yenye ilikuwa inahitajika ndio itatoka sasa, ndiposa akaweze kukua na.
Na nikuulize, hiyo damu inatoka ani aje?
Nimekuambia kwamba kuna venye alikuwa ameingizwa na mambo ya kuabudu yao mashetani, na kuna damu yenye aliekewa yenye ilikuwa inafanya, yenye ilikuwa ifanye watoto wake wakufe.
Oh. Yeah.
Juu hata nikiangalia katika kioo yangu anajifungua watoto mapacha.
Kweli?
Atajifungua watoto mapacha wavulana. Na sasa hao watoto wake,
Daktari aje? Sasa hao kama mtu anaweza fungua, anaweza zao ni wavulana na mimi niko tu na wasichana tu surely. Kwa nini anaweza kuja jamaa ni wavulana?
kumbuka maumbile ni kwa jinsia, ni mambo ya Mungu. Na Mungu ndiye ameweza kumpea hao watoto wawili, na hao watoto juu walikuwa watolewe kafara wakufe, ndio maana nitamtenganisha na hayo mambo, na ndio itasababisha hiyo damu kumwagika mpaka iishe kabisa, ndio sasa abaki yeye mwenyewe akuwe sawa. So usishtuke na kuona hayo mambo yakifanyika, usishtuke juu niko hapa, nitaweza kukusaidia.
Daktari mrefu vile nimekaa kungoja hata siku moja lini pia anizalie kijana. Wasichana niko nao lakini wasichana ni hao ni wenye wa kuenda.
Sasa unafaa kushukuru Mungu juu ameweza kukubariki na vijana wawili. Atakuzalia mapacha wa vijana wawili tarehe
Mungu, mbona mimi sasa na face vitu kama hizi wala.
9 mwezi huu ataweza kujifungua watoto wake mapacha.
Okay, yani sijui mimi nilifanyia Mungu nini.
Emmanuel, kuna sababu kwa kila jambo. Daktari anasema kuwa kuna sababu. Kwa hivyo usijali, utakuja kujua sababu yenyewe.
Hiyo si ni kama tu niko tu peke yangu juu. Siwezi sema ati niko na watoto. Wasichana ni wenye wanaenda, wanaolewa wataenda.
Na mimi hata nilikuwa nafikiri naweza kuwa na kijana nini vile alikuwa na mimba, huyu kijana ikuwe wangu. Unaona? Yaani nilikuwa na expect kitu kama hiyo. Akifungua ajifungue mtoto kijana, kitu kama hiyo. Unaona? Lakini sasa kama yeye mwenyewe anazalia tu huyu mtu.
So ningeomba unisaidie pia na maji, chumvi na kijiko.
Kwa hivyo daktari akitoka hatasikia uchungu, yani atakuwa normal ama nini?
Atasikia uchungu, ndivyo nilikuwa namuelezea. Wakati damu itakuwa inatoka, atajihisi uchungu, lakini si ile uchungu ya kuzaa, lakini atasikia tumbo yake inakata. So usishtuke na hayo, hakuna kitu ambayo itamfanyikia, lakini lazima apitie katika hiyo hali ndio damu ikaweze kumwagika. Hiyo damu lazima imwagike juu lazima tumkatanishe na hayo madhabahu ndiposa watoto wake wakakue sawa. Kwa hivyo utaona anaumwa, lakini wewe usikuwe na wasiwasi, atakuwa sawa. Lazima asikie.
Daktari, kwa haya maneno umesema nasikia tu kichwa inaniuma na nimechoka tu.
Pole kwa hayo, lakini utaweza kuvumiliana na hiyo hali ndiposa ukaweze kusaidika.
Sawa.
Ningeomba unisaidie na maji na unisaidie na chumvi. Napenda sana kutumia chumvi katika udaktari wangu juu Mungu alinipea chumvi nitumie. Chumvi inatakasa, chumvi inafanya mambo mengi sana katika uponyaji. Kumbuka pia maji ni uhai, ndio maana napenda sana kutumia maji.
Umesikia Emmanuel, umeelezwa kwa nini daktari anatumia maji na chumvi sana.
Hata nilikuwa nataka nimuulize kwa nini napenda chumvi sana ji.
Maji ni uhai, chumvi inatumika sana kutakasa.
Ndio tumetumia nayo karibu.
So ukiona nikitumia maji na chumvi na kuanga hivyo ndivyo nilivyopewa sheria kutumia na Mungu wangu.
Na hii chumvi niweke kiasi gani?
Unaweka vijiko vitatu. Usiweke kama imejaa, weka ikiwa nusu,
Kidogo kidogo.
kidogo kidogo. Naomba uchukue hayo maji ukoroge, na unavyoenda kukoroga hayo maji, korogea hapo ukiniangalia, usipindue maji yangu juu sijui unazigeuka uyafanyie nini.
Hapana, nilikuwa sawa daktari.
Kumbuka kufuata masharti yangu. Ukoroge hayo maji na unavyoendelea na kukoroga, uombee, useme unaomba amani katika familia yako. Unaomba amani katika familia yako. Vivyo hivyo mpaka mara 7. Ukikoroga mara moja, naomba amani katika familia yangu.
Sawa daktari.
Pili, naomba amani katika familia yangu. Vivyo hivyo mpaka mara 7.
Naomba amani
Katika familia yangu. Moja.
katika familia yangu. Naomba amani katika familia yangu. Mara ya pili. Naomba amani katika familia yangu. Naomba amani katika familia yangu. Mara ya nne. Naomba amani katika familia yangu. Mara ya tano. Naomba amani katika familia yangu. Mara ya sita. Naomba amani katika familia yangu. Mara ya saba.
Ah, uchungu.
Naomba amani katika familia.
Nasikia uchungu, nahisi uchungu.
Daktari ni nini?
Ah, damu, damu,
Nimekwambia ataweza kupata uchungu.
Ndio hiyo daktari nini?
damu, damu, nasikia uchungu. Ah, tumbo inaniuma. Ah,
Daktari ni nini?
Niliwakwambia itaweza kutoka vivyo hivyo.
damu, damu. Ah, nasikia uchungu, nasikia uchungu jameni, nisaidieni.
Hiyo ndio ile damu yenye ilikuwa ni yenye imeunganisha watoto wake na ushetani.
Ah, naomba unisaidie. Emmanuel, nisaidieni tafadhali. Ah, nasikia uchungu mama.
Wapi? Wapi?
Nasikia uchungu, nasikia uchungu.
Daktari msaidie. Daktari msaidie.
Hana shida.
Ah.
Hiyo damu
Ako sawa? Na si analia.
Nasikia
itatoka
Si ndio analia?
uchungu.
mpaka itoke iishe.
Ah, nasikia uchungu, damu inatoka.
Wapi? Wapi? Pole pole mama, pole.
Lazima hiyo damu iweze kumwagika
Ah.
Ndio hiyo.
Ah.
ndiposa watoto wake wakaweze kuwa sawa. Msishtuke, msijali, mambo yatakuwa sawa.
Ay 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 ay. Atakuwa sawa?
Ah, nasikia uchungu, nasikia uchungu.
Ama tuitishe gari taxi imkujie.
Mama, mama nisaidie tafadhali.
Hapana, si wa kupeleka hospitali. Kumbuka pia mimi ni daktari.
Si ndio bado inakoseka, ona, bado ona ona ona.
Ah.
Lazima.
Haizi zirai.
Nasikia uchungu, nasikia uchungu.
Hapana.
Mama, mamangu njoo unisaidie tafadhali. Mama. Ah.
Ni nini nakufanya mtoto wangu?
Natoa damu, damu inavuja.
Nini nakufanya?
Ah, damu inavuja.
Nilikukataza. Si unaona sasa umenipatia hasara? Ni nini?
Lazima hiyo damu imwagike yote.
Ah.
Ndio ni hiyo madhabahu yenye alikuwa azae hao watoto na wafe. Lakini sasa hiyo damu venye imemwagika, sasa watoto wake wako sawa, atakuja kujifungua salama. Nimeweza venye imemwagika hivyo imeweza kufungua pia njia yake ya uzazi, hatakuwa na matatizo yoyote wakati atakuwa anajifungua. So msishtuke na kuona hayo. Mungu ilikuwa lazima hayo yatendeke ndiposa Mungu akamponye. Lazima hayo yatendeke ndiposa watoto wake atakapokuja kuzaa atazaa akiwa salama na hatafanyiwa operation ama nini. Venye hiyo damu imemwagika,
Lini uko vipi?
Nahisi uchungu, nahisi uchungu, damu imevuja.
Nisi uchungu wapi?
Damu inatoka na huku sehemu ya ndani.
Guy. Sasa sio
Sasa sijui kama nitakuwa sawa.
utakuwa sawa. Niko hapa na mambo yote yatakuwa sawa.
tupeleke hosi ama tupeleke kwa babu aende aoshwe.
Shukuru Mungu, vivyo hivyo damu ilivyomwagika
Ende msaidie. Daktari, imeisha ama itaendelea kutoka?
imeisha.
Anaweza pelekwa asaidiwe kujiosha.
Anaweza enda aoge sasa.
Msaidie mama.
Ilikuwa lazima hiyo damu imwagike.
Twende mtoto wangu. Nilikukataza usikii maneno.
Mama, niko sawa, niko sawa.
Ungesikia maneno yangu haungekuwa na hii maneno.
Niko sawa mama.
Twende.
Kweli daktari, nimeona kazi yako ni njema sana. Kwa hivyo damu imetoka ni kumaanisha imemtenganisha na madhabahu yote.
Sasa hiyo damu imemtenganisha na hayo madhabahu. Watoto wake sahii wamekuwa salama katika tumbo yake, na pia venye hii damu imeweza kutoka, imemtengenezea pia kizazi chake, juu pia alikuwa amefungwa, angezaa kwa usalama. Vile hii damu imeweza kumwagika,
Na nikuulize, mbona hii damu imechora kitu inakaa ego?
unaona ilikuwa lazima itengeneze hiyo sign, juu hii ni sign ya Illuminati.
Anji, wewe pia unaona hii kitu?
Sasa ilikuwa imemfunga, ndio maana unaona imeweza kujichorea hiyo nini, hiyo sign.
Oh.
So usiweze kuogopa.
Tena nimwangalie jinsi anaendelea hapa ndani.
Saa hii venye unaona hivyo mambo yameanza kukua sawa, venye hiyo damu imemwagika, imemfungua hadi kizazi chake, atakuwa sawa, atajifungua salama, hatafanyiwa operation. Mambo ya operation nimekemea.
Hata hiyo wakati mwingine hapo baadaye mbele hata kuwa na kitu hata uchokovu hivi ama naumwa na kichwa ama
Saa hii atakuja kujifungua tu kwa usalama, mambo yake yote yameshakuwa sawa venye hii damu imemwagika.
Anji umemwona?
Ya, nimemwona ako sawa, ndio nataka hata.
Chenye imebakisha sasa ni tumtakase, tutampea maji na chumvi tuweze sasa kumtakasa, na pia tukishampa yale maji na chumvi ataweza kurudisha ufahamu wake, atarudishiwa ufahamu wake na Mungu, ndiposa akaweze kukujua, kukutambua wewe ni nani, na ataweza kukubali wewe kama bwanake. So kama uonavyo mambo yameendelea na kukua sawa.
Ndio hata mimi nasikia nini, nasikia tu inaniuma, sijui ni kwa nini.
Tumbo yako ni ya kawaida, ni pepo litakemewa. Shindwe in the mighty name of Jesus. Receive your healing.
Amen. Amen.
Pokea uponyaji.
Amen.
Kuwa sawa, kuwa na usalama, ndiposa tukaweze kumalizia kazi yetu.
So hizi zitatolewa ama hizi damu?
Tutapanguza.
Oh, tupanguze.
So shukuru Mungu. Shukuru Mungu kabisa kwa haya yote. Juu ni yeye mwenyewe ndiye ametenda haya. Na ni yeye mwenyewe ndo ameweza kufanya halo ndiposa akaweze kukufungulia bibi yako.
Okay. So na daktari, mimi nashukuru kabisa hiyo kazi unafanya. Naona kazi unafanya ni mzuri. Kazi unafanya napenda sana. Tena nashukuru pia dada wetu Angie B kusaidiza, amenisimamia. Unajua hata mimi kama si huyu singekupata, singekuona, hata sijui ningekupata wapi. Yeah, so nashukuru sana Angie kwa kusimama na mimi hapa na pale, ambapo ingekuwa mtu mwingine hata alishachoka akaniwacha ama angenikula kula pesa akasema ati oh, tulia tu, usaidizi unapata. Unajua hapa nje pia unapata unaweza danganywa.
Usaidizi obvious utapata. Ukikuja pia kwa maisha yako kupatana na mtu alio na challenge kama hii, unaweza muonyesha Angie B, aweze akishapata Angie B atakuwa amepata usaidizi kutoka kwangu. So usikuwe na wasiwasi, mambo yanaenda kuwa sawa.
Okay.
Tunagojea aweze kumaliza kuoga, ndiposa akuje tumpe yale maji na chumvi, Ndio sasa tukishampea hayo maji na chumvi tutakuwa pia tumemtakasa na ufahamu wake utaweza kurudi sawa, ndiposa ataweza kukutambua wewe ni nani,
Yeah. Mm. Na nikuulize, unajua nimekaa sana bila kukaa karibu na mtoto wangu. Na sijui kama mahali yako anaweza kuwa anataka hizi vitu mbaya mbaya, hizi pepo mbaya mbaya usiku. I don't know whether anakuanga aje. You know, sometimes pia unaweza tulia na kumbe mtoto pia anaonanga hizi vitu za ajabu ajabu usiku. So hata yeye pia.
Mtoto wako mahali alipo ako sawa.
Mm.
Mungu amekuwa akiwazuilia juu. Mungu hata ukiangalia mara mingi Mungu hapeangi punishment mtoto. Hayo ni mambo yenu mlio, hayo ni mambo ya bibi yako kwenye alijiingiza, lakini watoto wako sawa.
But unajua kwa hii katika nini katika hii chama ya Illuminati ama hizi dini mbaya mbaya, unaweza pata wanakuhangaisha hadi na azina, yani wanakuhangaisha na watu wako wote mpaka hata wenye wako innocent.
Shukuru Mungu juu venye bibi yako alikuwa huko, hakukuwa amebeba picha yoyote ya mtoto wako.
Mm. Mm.
Sasa ndio maana hawakufaulu na kuingiza watoto wako katika hayo mambo. Watoto wako mahali wako, mtoto wako mmoja si unaona ako sawa.
Mm. Kwa nini nimekuuliza hivyo?
Pia huyo mwenye ako katika shule ya boarding ako sawa kabisa, anasoma vizuri sana, hakuna ushetani ulio ndani yake, ako sawa sawa sawa.
Unajua? Yeah. Mm. Mm. Nimekuuliza hivyo juu niliona Samson ali nini na bibi yake, yani ali mess up na bibi yake. Unaona vile alifanya bibi yake. So hata nafikiri Samson anaweza fanya hadi kwa watoto wangu pia.
Hakuna kitu yoyote mbaya yenye ilifanyika kwa watoto wako.
Mm.
Watoto wako wako salama, wako sawa kabisa,
Hiyo nashukuru Mungu kabisa kama ako sawa. Mam, kuna shida yote unaonanga usiku? Unalalanga poa kabisa?
uko sawa.
Okay.
Hata huyo mwingine pia ako sawa hivyo, hakuna tatizo lolote lenye linawasumbua, wako sawa kabisa.
Okay.